Bato la Khaligraph Jones, rapa huyu kutoka 254 huko nchini Kenya, na maartist ama marapa wa Kitanzania bado halijaisha baada ya kutoka hadharani majuzi kati hapa na kuzungumza kwamba Tanzania hakuna rap, watu wanaimba Uswahili sana, na ilikuwa ni moja issue kubwa sana, na watu wakashangaa kusema hivi kwa rap ambayo iko Tanzania, kwa manguli wa rap ambao wako Tanzania, kwa maana ya AY tunamzungumzia Mwana FA, tunamzungumzia Fid Q, Stamina, Young Killer, na ma upcoming ambao wamefanya vizuri zaidi kama akina Young Lunya. Unazungumziaje kwamba Tanzania hakuna rap nzuri, au sio? Hiko ni kitu ambacho kiukweli kilisisimua sana industry ya muziki wa Tanzania. Sasa Khaligraph Jones baada ya kutoka public na kuzungumzia hilo, akahitaji kupata battle ndani ya saa 24. Mtu yeyote ambaye anaweza akafanya rap ndani ya saa 24 aweze kumjibu kutokana na kile ambacho amekizungumzia, kama kweli rap ipo. Na tuliona maartist kama Rosa Ree alitoka akafanya ngoma, lakini pia tuliona maartist wengine pia wakitoka wakafanya ngoma kumjibu, na tulimuona rapper kutoka A-Town kwa maana Arusha akizungumzia namna ambavyo Khaligraph Jones ni kama alizingua hivi, au sio? Bila kusahau Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram aliweza kumaddress wakazi ili aweze kumjibu Khaligraph Jones kutokana na ukubwa ambao marapa wa Kitanzania wanao, and then kuna mtu mmoja tu kutoka huko anakuja kama kuwadhihaki hivi, sio? Sasa Khaligraph Jones hakuishia hapo. Sasa baada ya show ya Diamond Platnumz huko mjini Ruangwa, Lindi, kufanya kitu cha tofauti katika performance yake baada ya kuingia katika muonekano mwingine hivi ambao watu wameuzungumzia sana katika stage, baada ya kuingia na yuko ndani, akiwa ndani ya jeneza na amebebwa na watu wanne ambao kama walikuwa ni kama ghost hivi, mamizimu hivi ambao walikuwepo pale. Lakini pia tulishuhudia majeneza kama matano hivi ambayo yapo, na jeneza ambalo la tano lilikuwa la Diamond Platnumz ambaye aliingia nalo kwenye stage na kutumbuiza. Sasa Khaligraph Jones ni kama amekuja kumkosoa na kumwambia Diamond Platnumz, hiki ambacho unakifanya sisi tumeshakifanya miaka mingi iliyopita, sasa ni kama wewe unakirudia, ama tofauti na kukirudia ni kama hiki kitu kimeshapitwa na wakati, kwa maana ya old division, yani kimekuwa outdated, au sio? Baada ya kuposti kwenye Insta story kipande cha video ambacho alishawahi kufanya miaka 6 iliyopita Khaligraph Jones, baada ya kuingia na jeneza likiwa limebebwa na watu almost 4 mpaka 5 hivi. Nafikiri video hii unaitizama hapa. Sasa hiki kipande cha video Khaligraph Jones amekuja kukishare kwenye ukurasa wake wa Insta story na kusema kwamba 6 years ago the OG shall be respected. Yani miaka 6 iliyopita original ama kitu ambacho kilianza lazima kiheshimiwe. Kwa hiyo ambacho anakizungumzia hapa ni kwamba Diamond Platnumz na watu wengine wanahitaji kurespect hiki kitu ambacho Khaligraph Jones alikuwa tayari ameshakianzisha huko nyuma kwa kuingia na jeneza katika stage. So anachokizungumzia ama anachokimaanisha Khaligraph Jones ni kwamba Diamond Platnumz kakopi kutoka kwake, ama au anazungumzia kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ni kama ana ubunifu wowote, ana copy vitu kutoka kwa watu hivi. Na kama utakumbuka zaidi, Diamond Platnumz katika siku hizi za karibuni amekuwa akihusishwa sana na issue za kucopy na kupaste, kwa maana melody katika nyimbo, muonekano, wengine wakimsema kwamba amekopi muonekano wa Asak au sio, na vitu kama hivyo. Sasa hiki ni kitu ambacho Khaligraph Jones anakuja kuongezea nyama katika issue za kukopi kwa Diamond Platnumz. Baada ya kukopi katika nyimbo, sasa hivi anakopi mpaka aina ya performance ambazo watu wengine tayari wameshazifanya hivyo. Sasa huu ulikuwa ni mtizamo wa Khaligraph Jones. Nataka nisikie kutoka kwako. Unafikiri wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanamuunga mkono Khaligraph Jones kutokana na hiki kipande cha video ambacho anakizungumzia, ama wewe unasema kitu gani? Niwekee mtizamo kwenye sehemu ya comments. Mimi ni Voice of Siraji, hapa ni Mwendokasi TV.